Mambo vipi Mtanzania, tunaendelea na episode 2 ya Young Famous and Africans. Inaanza kwa Kanyi, Ani na Kay wanakutana kwa pamoja, wanazungumza umbea wa mambo yaliyotokea nyuma. Sasa tunajua wanawake wakikutana sehemu moja huwa wanakumbushana mambo mbalimbali ambayo yametokea. Nadia na Swanky wanakutana vile vile. Swanky anamuuliza Nadia na Kai kwa nini hakupenda na aliondoka kwenye pati ile ya Diamond aliandaa kule South Africa. Kwa nini hakupenda kuhudhuria, kujumuika na wenzake ndani ya pati ile, na kwa nini hakupenda kumwona Bonang pale kwenye pati, japo alisema kwamba yeye na Bonang wana issue, wana mgogoro, lakini hakutaja mgogoro gani ambao unawatofautisha wao kati yao wawili. Nadia vile vile anamuuliza Swanky kwa nini haongei na Ani, lakini Swanky bado anamzungusha na hawezi kumweleza vizuri sababu ya mgogoro wao ambao unawasibu mpaka sasa hivi. Kanyi na Kay wanafikiria kuwakutanisha Ani na Swanky pamoja. Wanataka wakutanishe ili wamalize tofauti zao. Wanataka waandae pati nyingine ambao itakutanisha wote ili kwa ajili ya kusovu tofauti zao na wakabaki kwa kuwa marafiki kama walivyokuwa zamani. Diamond na Fentana wanakutana studio kwa mara ya kwanza. Wakiwa studio, Diamond anamsifia Fentana kwamba yeye ni mwanamke mzuri, ameumbika, anampa sifa nyingi Fentana. Mazungumzo yao yaliyojaa sifa, wote wawili wakipeana sifa, ila ukiyatazama kwa makini unaweza ukafikiria kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea pale kwenye masuala ya muziki, bali wote wanatamaniana kwa sababu sifa wanazopeana ni za kimahaba kati yao wote wawili. Diamond anamuuliza Fentana kwamba ni ngumu kiasi gani kwa mwanaume kuwa na mahusiano na msichana mrembo na mkali kama yeye. Naye Fentana anamjibu Diamond kwamba hajapata mwanaume au mchumba ambaye anaweza akakaa naye kwa muda mrefu mpaka sasa hivi. Na Diamond naye anazidi kumdadisi kwamba Fentana, na kwa nini hiwe hivyo, kwa nini hawezi kuishi na wanaume kwa muda mrefu? Sasa naye Fentana anamjibu kwamba wanaume wengi hawawezi kufanya kazi yao kama inavyotakiwa. Diamond naye anadakia kuambia kwamba yeye atawafundisha jinsi gani kazi inavyofanywa. Fentana naye anadakia kwamba kwa Diamond kwamba anaweza kufanya kazi. Diamond anaguna kidogo na anamwambia yes, mimi ni noma, kazi naweza kuifanya vizuri. Diamond anamuuliza Fentana kwamba yeye ni mwanamke wa kawaida, akimwangalia kwa jinsi alivyoumbika, umbo lake na kila kitu alivyo. Sasa naye Fentana anamjibu kwamba yeye ni zaidi ya mtu wa kawaida. Wanaanza kuongelea vitu ambavyo ni vikubwa kidogo, kwamba kwenye mahusiano ya kwao ambao Diamond anamtamani huyu mwanamke ambaye ni Fentana. Sasa anaanza kumwelezea vitu vikubwa zaidi kwenye mahusiano ambavyo kwa hali ya kawaida havitakiwi kusemwa hivi ni public. Na Diamond Platnumz anazidi kukazia hapo hapo, anasema kwamba ni kitu ambacho anakipenda na huwa kinampa vibe mara nyingi. Na Fentana naye anadakia kwamba anamwambia Diamond kwamba hakuna mwanaume ambaye alishawahi kumpeleka kwenye matukio kama hayo Diamond ambayo anaongelea kuhusu kwenye mahusiano, matukio ambayo Diamond anaongelea kwenye mahusiano. Fentana anadai kwamba hakuna mwanaume yeyote ambaye alishawahi kumfikisha katika kitendo hicho. Sasa Diamond naye anazidi kujimwambafai kwa Fentana na anamwambia kwamba akikutana na mwanamke na akikubali kumwachia mzigo kwamba hatomsahau na ataifanya kazi vile inavyotakiwa. Diamond katika maongezi yote haya anajisifia sana kwa Fentana kwamba yeye yupo imara kitandani na huwa akipata chance kwa mwanamke haipotezi, lazima ataifanya vilivyo. Sasa na anazidi kumtamanisha Fentana kwamba uimara wake Fentana anataka auone kwamba Diamond yupo imara kwa kiasi gani. Kanya na Nadia wanakutana, wanaongea kuhusu mambo ya skendo za Two-Face kumpa ujauzito Benka. Sasa tutakumbuka huko nyuma kwamba tulishaona kwamba Benka ni mfanyakazi wa Two-Face. Sasa Two-Face alimpa mimba yule mfanyakazi wake ambao jina lake ni anaitwa Benka. Swanky ujumbe huu anaupata na anamtumia message Ani akimtaka kwamba wakae waongee kwa sababu ni jambo ambalo linamuuma. Luis anatambulishwa vile vile, ni Kanya ambaye anamleta kwenye mkutano huu wa Nadia na Kai.
Nadia naye anamuuliza, je, wewe ukoje na Diamond? Uhusiano wako na Diamond uko vipi? Sababu hiyo pati ambayo Kanya ameiandaa, akienda lazima Diamond naye atakuwepo. Luis anasema kwamba kuna shida ambayo wako nao na yeye pamoja na Diamond kwa sababu wana mahusiano ambayo sio rasmi, kwa sababu yeye alishawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu, na Wema Sepetu naye tutakumbuka pia alishawahi kuwa na mahusiano na Idris Sultani ambaye pia ni rafiki wake wa karibu sana. Pia anakazia kwamba alishawahi kipindi cha nyuma kuwapigia simu timu ya Diamond, lakini simu ile haikupokelewa na baadaye walipopokea walikataa kabisa mazungumzo ya kuonana wote kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo anahisi kwamba haitokuwa poa akienda kwenye pati na akikutana na Diamond ana kwa ana, lakini anafikiria ni lazima tu hatahudhuria, yani lazima tu hataenda, hatafika kwenye pati hiyo. Diamond na Andile wanakutana kuongea na anamweleza kwamba South Africa kuna wanawake wengi sana wazuri na warembo. Sasa kwa nini umfate mama watoto wangu mimi? Andile naye anamjibu kwamba ni kitu ambacho halikuwa akijui kwa sababu anamuona Zari mara nyingi hana mpenzi, kwa hiyo ndo maana akamfuata. Baada ya maongezi hayo sasa Diamond naye anamkashifu Andile kwamba yeye ni mtu mpumbavu, kwa nini anaingilia mahusiano ya kwake? Naye Andile anakubaliana na Diamond kwamba yeye ni kaka yake, ni familia moja, kwa hiyo ataachana na Zari na hatamfuatilia tena mama watoto wake Diamond. Diamond naye anasema kwamba ni ngumu sana kumwamini Andile, atakuwa naye makini kwa sababu alishapata ujasiri wa kutoka na mama watoto wake. Yaani hapa anamaanisha Zari kwamba atakaa mbali na Andile kwa sababu alishajaribu kufanya kitendo cha kutoka na mama watoto wake. Fentana na Swanky wanakutana pamoja, wanaongelea issue za Diamond. Naye Fentana anasema kwamba Diamond ni mshikaji wake, ni mtu wake wa karibu, lakini hawana mahusiano yoyote. Swanky anamwambia Fentana kwamba Diamond anamjua vizuri, ni mtu ambaye anatafuta tu wanawake na anataka kupita tu, lakini hakuna chochote ambacho atakachoambulia. Sasa naye Fentana anamwambia kwamba hata kama wakiwa kwenye mapenzi na wakifanya mapenzi hakutakuwa na hisia zozote, kwa sababu yeye Fentana pamoja na Diamond ni watu ambao wanajielewa, hakutakuwa na uhusiano kati yao. Kama ni swala la mapenzi, hata wakitokea wakifanya mapenzi hakutakuwa na hisia zozote kati yao wawili, kama wabakie kuwa wapenzi au la. Na Fentana naye anakazia kwamba hata kama akiwa kwenye uhusiano wa karibu na Diamond, kwenye swala la mapenzi litakuwa ligumu, kwa sababu sio mjinga kiasi hicho, anaweza kujicontrol yeye pamoja na kucontrol hisia zake. Lakini anazidi kumwonya, anamwambia kwamba kaa mbali na Diamond, Diamond ni mtu mbaya, kwa hiyo ukicheza naye anaweza akapita na wewe alafu akakuacha. Sasa na Fentana naye ana raise vitu vya Zari kwamba anamwongelea Zari kwamba Zari yeye hataki kwamba Diamond awe na mahusiano, hataki Diamond akae karibu na msichana wote, lakini yeye hapo Zari mwenyewe yuko karibu na wanaume wengi na yupo karibu na mahusiano na watu wengine. Kipengele kinachofuata kinamuonyesha kwamba Nekni na Diamond wamekutana pamoja. Sasa wao wanataka kumuongelea Andile. Nekdi anamuuliza Diamond kuhusu Fentana. Diamond anadai kwamba walikuwa studio na hakuna chochote kinachoendelea, lakini Nekdi anamjua vizuri jamaa yake kwamba Diamond kwamba akipataga chance huwa haichezei, huwa anapita nayo barabara vilivyo. Lakini wakiendelea kupiga story, Andile naye anatokea pale pale. Sasa anawakuta wote wawili wanapiga story, naye anajumuika, anapiga nao story vizuri kama marafiki, yani wote watatu, lakini kumbe kuna kinyongo ndani yao. Wanaanza kuongea kuhusu ishu ya Ani na Two-Face, wanamwonea huruma Ani na vitu kama hivyo. Ani anarudi Marekani na anaongelea kuhusu story ya mimba kwamba ni feki, kwamba sio sahihi, yani sio, hakuna ukweli wowote kwenye mimba ya kwake yeye. Baadaye anaonekana anasikiliza voice note ya Swanky ambayo amemtumia, lakini kama fresh na ile voice note, anaonekana pia akiweka ile simu pembeni baada ya kusikiliza ile voice note. Anahisi kwamba yeye Swanky hayuko real, kwa hiyo anapuuzia ile voice note ambayo ametumiwa. Kanya na Luis wako sehemu hiyo ya party ambayo imeandaliwa na Kanya ambayo anataka kuwakutanisha marafiki zake.
Watu wanaingia mmoja mmoja, na Diamond naye anaonekana anaingia naye, ila cha kushangaza namuona kwamba Andile na Zari wako karibu sana, wakati Zari bado ni mama watoto wake, na Diamond hapendi kuona kitu hicho, ila pia Nick naye anamwambia Zari kwamba sio vizuri kufanya kitu kama hicho mbele ya Diamond, wakati akijua bado Diamond ana wivu na ni mama watoto wa kwake. Zari naye anabisha na anajibu kwa kupaniki kwamba kuna ubaya gani ambao wanaufanya hao wote wawili wakati ni wamekaa tu, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Swanky naye anamwambia Andile kwamba aache ujinga, kwamba huyu ni baby mama, huyu ni mama watoto wa Diamond, kwa hiyo akanaye mbali, kwamba ni mzazi mwenzake na Diamond, kwa akanaye mbali, asijihusishe kwenye mahusiano yoyote wakati anajua Diamond naye hapendi kitu hichi kitokee. Ani naye anaingia kwenye party ile. Kanyi anakuwa surprised kwa sababu Ani hakumjulisha kwamba uwepo wake yeye anaweza akafika, kwa sababu kwenye ile party iliyopita ya Diamond yeye aliondoka ghafla na hakuwajulisha kwamba leo atafika kwenye party hii nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni kama surprised kwao. Luis anaonekana naye kuingia, Diamond naye anamuona Luis akija. Diamond naye anasema kwamba hakuwahi kujua kwamba Luis naye atakuja kwenye party hii, kwa sababu Diamond naye alishawahi kudeti na ex wa Luis ambaye ni Wema, lakini baadaye kisha rafiki yake Luis Idris naye akadeti tena na mwanamke huyo. Luis anakiri kwamba sehemu ile alipofika hapa hayuko comfortable kwa sababu Kanyi amesimama na kuanza kuwasema kuachana, anaanza kumtukana Diamond pamoja na Andile kwa pamoja. Naye Andile ana rise up kwamba hawezi kuwa anawatukana, anawaongelesha matusi kama vile mtoto wake anawajibisha. Kwa hiyo anakasirika na kudai kwamba waweke vitu mezani waongee, na kama kumtambulisha mtu wamtambulishe kwa busara, sio kutambulisha mtu kwa kuanza kutukana wenzake kwa matusi makali. Kwa hiyo umezuka mzozo ambao umesababisha mambo hayakwenda vizuri. Naye Andile anasema kwamba kilevi ambacho ametumia yeye Kanyi kimeenda kichwani, yani amekunywa champagne, sasa imeenda kichwani kwake, ndo maana anaongea vitu kama vile, na inabidi mtu aje amweke sawa kwa ajili ya mambo yaliyotokea, kwamba amweke kwenye mstari ulionyooka ili wajue jinsi gani ya kuresolve issue iliyotokea pale wakati wakiwa pamoja. Na hii ndio episode ya pili imeishia hapo. Kwa usiache kufuatilia episode ya tatu ujue mwendelezo wake utakuwa vipi.